Nimeagiza kwamba lazima Zanzibar iwe kituo kikubwa cha Kiswahili duniani, kiwepo SUZA. Kazi hii inafanya vizuri. Nataka Zanzibar SUZA iwe kama Oxford Uingereza. Maana ukisema Kiingereza basi wenyewe Oxford. Oxford ndio machampion wa Kiingereza tangu mji wenyewe, watu wake, mpaka University of Oxford. Pale ndio pana shina la Kiingereza, culture, falsafa, utamaduni, mila na desturi za Uingereza ziko Oxford. Kana sisi Oxford yetu ya Kiswahili itakuwa SUZA.
Dr. Shein ametoa rai hiyo katika hafla ya kuagwa akiwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA baada ya kukiongoza chuo hicho kwa miaka 10, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema ni vigumu kuzungumzia historia na maendeleo ya Kiswahili bila ya kuzungumzia historia na maendeleo ya kiutamaduni wa Zanzibar.
Nilikuwa nasisitiza juu ya umuhimu wa kuendeleza lugha yetu. Kumbukeni hata Jumuiya ya Afrika Mashariki, kituo chao kikubwa cha Kiswahili kilifanywa Zanzibar.
Aidha, amehimiza umuhimu wa kuimarisha skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni ili kuifanya Zanzibar kuwa Center of Excellence.
Vile vile tunawataka SUZA iandae Center of Excellence kwa ajili ya Kiswahili. Waandae watafsiri hapa wa mambo, interpreters wa mikutano ya kimataifa watoke SUZA. Wanafunzi wanaomaliza hapa Kiswahili with or without PhD wawe wataalamu wakubwa wa Kiswahili.
Rais Dr. Shein amesema ni jambo la kufurahisha hivi sasa Zanzibar kuwa na vyuo vikuu vitatu ambavyo kwa wastani hutoa wahitimu 3,000 kila mwaka. Amesema katika kipindi cha miaka 10 kuna mafanikio makubwa ya kielimu yaliyofikiwa kupitia Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Aidha, amesema serikali ilifanya uamuzi wa kuziunganisha na SUZA taasisi mbalimbali ikiwemo Chuo cha Utawala wa Fedha CHWAKA.
Vile vyuo vyote maalum tuviunganishe na SUZA. SUZA ina sheria yake, mnaanzisha schools mbalimbali, School of Medicine, School of Dentistry, School of Agriculture na kadhalika.
Mapema, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma ametoa shukurani kwa mkuu wa chuo hicho kwa juhudi kubwa za kusimamia maendeleo ya chuo hicho pamoja na hatua za kuhamasisha elimu ya juu kwa akina mama.
Ulihamasisha sana elimu ya juu kwa kina mama. Mheshimiwa, kwa hili tunasema asante sana, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa, tunashukuru kwa hamasa ambayo ulitoa na tunaona sasa kama matunda mengi ndani ya SUZA yenyewe tunayaona.
Akisoma maelezo kwa niaba ya mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Saidi Bakari Jecha, mwanataaluma Mwita Mgeni amesema katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wa Dr. Shein, SUZA imepata mafanikio makubwa na ya haraka na kufanikiwa kupata umaarufu mkubwa.
SUZA imeweza kupata umaarufu mkubwa kitaifa na kimataifa, mambo ambayo yamepelekea kupiga hatua kubwa ya maendeleo ya chuo hichi.
Naye makamu mwenyekiti wa chuo hicho Dr. Zakia Mohamed Abubakar amesema katika kipindi cha uongozi wake Rais Dr. Shein amefanya juhudi kubwa kukiendeleza chuo hicho kiasi cha kupata mafanikio ya kupigiwa mfano.
Lazima tukiri kuwa katika miaka 10 ya uongozi wako, SUZA imepiga hatua kubwa katika kukuza ubora wa elimu kutokana na serikali kukipatia chuo hiki nyenzo za kufundishia pamoja na rasilimali watu na maslahi katika kazi.
Katika hatua nyingine, mwanataaluma Ameri Mohamed Makame akatoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa mchango mkubwa wa kukiendeleza chuo hicho ndani ya kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake.
Nichukue fursa hii kukushukuru wewe mkuu wa chuo kwa juhudi zako za kuinua SUZA na Zanzibar kitaaluma, na ni jambo lisilopingika kwamba wanataaluma tumepiga hatua kubwa katika taaluma, hususan katika elimu ya juu.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.